Ankalio, ankalie, ankalio, ankalie, ankalio, mwishiwi vituko, unakaba mpaka nduguzo, mwishiwi viji mambo, unampiga mpaka mkeo. Maneno mengi mdomoni, mtani kote umekopa, jela utapelekwa. Kujona zamani, bingwa kukwepa, eti nawe ulitekwa. Ankali, ankalie, ankalio, ankalie, ankalio, mwishiwi vituko, unakaba mpaka nduguzo, mwishiwi viji mambo, unampiga mpaka mkeo. Maneno mengi mdomoni, mtani kote umekopa, jela utapelekwa. Kujona zamani, bingwa kukwepa, eti nawe ulitekwa. Ankali.
Mke wangu. Mke wangu. Asma. Basi unakuta yuko ndani kalala, karizika na maisha, alafu mlango kaacha wazi. Sasa huyu yuko wapi huyu? Huyu mwanamume anatoka na anatoka. Huyu ananichukuliaje mimi? Mimi natoka na anatoka. Anatoka na yeye na. Wewe ulikuwa wapi? Eh?
We vipi kwani?
Vipi? Vipi vipi?
Wewe si unaona natoka kuchota maji au uone?
Umemwaga nani?
Yaani wewe unagubu, wewe unagubu, una mdomo. Kwa hiyo nikienda kuchota maji napiga simu, nimeenda kuchota maji.
Ndo maana ya ndoa. Mwanamke yoyote akiolewa anakuwa yuko chini ya mume wake. Ndio maana katika maandiko naambiwa pipo za mwanamke ziko katika unyayo wa mwanaume.
Mdomo wako umezidi bwana.
Piga firimbi. Wewe, chakula tayari au bado?
Wewe si uliniambia ukirudi utanipa hela?
Sasa si ndo nilikwambia jamani naenda kutafuta hela kama trafiki. Nikirudi nakuta chakula tayari.
Nipe hiyo hela. Yaani unaongea wewe, unaongea wewe.
Alafu wewe, hey, wewe utakuja kujuta na ujeuri wako. Nitakapokuacha huyo bwanako ndo atakuja kuimba hapa nyumbani, sponsor niachie mai wangu.
Asa sponsor.
Hapana, sponsor sio mie.
Kumbe.
Sponsor ni mwenzangu, yuko Buguruni. Ndo kuna watoto wanamwimbia mziki wao, sasa ule sponsor niachie mai wangu. Kwa sasa wewe ukileta hizo dharau, mwenzio huyo utakaye anokudanganya danganya atakuja kuimba hapa nyumbani, sponsor niachie mai wangu.
Kazi. Sponsor mwendo wewe.
Sasa
10,000. Leo una hela eh?
ya kula tu. Wewe sikia bwana. Mimi njaa inaniuma. Kanunue vyakula nivipendavyo. Tule chakula kizuri kama leo ni mwezi wa Ramadhani, yani kama tunafuturu. Yani manake ni nini? Nataka ukatafute nyama za shawarma.
Shawarma.
Shawarma. Alafu upike biriani ya ngamia. 10,000 hiyo hiyo ukijibalance inatosha. Tupate na biriani ya ngamia, alafu tupate na chapati za maji. Sijui umenielewa? Alafu unakuja kunipikia na samaki wa kupaka. Wale wa kupaka rangi wale. Alafu chakula kingine ambacho sijala muda mrefu, chai ya maziwa. Yaani leo nataka mtu akija kama mwezi wa Ramadhani na futuru, kumbe nimeamua tu kujifuturisha kipindi cha kawaida, yani hata kama sio mwezi wa Ramadhani nataka nile futari futari na vyakula vingi vingi vizuri. Kwa hiyo unavyokwenda sokoni, bajeti vizuri hiyo pesa mke wangu, hakuna hela nyingine, ndio hiyo hiyo.
Haya basi naomba basi hata hela ya kijola, maana leo umenipa 10,000 utakuwa una hela.
Basi sasa tufanye hivi. Naenda sokoni, kanunue kijola.
Cha shilingi 10,000 kile chenye mtandio. Alafu njoo tukikaange tukinywe chai. Unaelikizwa vitu vya maana vyakula.
Nachukua kikapu.
Ah, unachukua kikapu. Mkafikiria ndo umemind umesusa. Ufanye haraka basi bana.
We nawe.
So inao mimi nangiri.
Nakuja sasa hivi, tunapika tunakula.
So tunapika, unapika, maana kama tunapika mimi nikusaidie kupika.
Tutasaidiana. Nakuja.
Ui, njoo mke wangu. Njoo bwana. Hebu ni busu bwana.
Nakuja posto.
Stoki. Ah, si. Pata bonge la mke. Kamke kangu kazuri bwana. Wazazi walivyoniambia kwamba wanataka kitanda na godoro ndo mahari yake, wala sikushangaa, sikustaajabu. Ah, mie bwana katika Tanzania wene wake wazuri na mie nipo. Cheki kanavyo taprash taprash. Hebu nini? Cheki kana ruka ruka. Utafikiria maharage yanakaribia kuiva au unaweza kusema bisiko na kikango. Oya we. Kuanzia siku nyingine ukitoka kwenda sokoni huwe unajifunika, sio unatembea kichwa wazi, kichwa kipo kama mtungi. Huyu dawa yake ni kumnunulia ninja lile. Namvarisha ninja, alafu nampiga nikabu, alafu pale kwenye ninja ndani na kuwekea barakoa, alafu nakuja kukuwekea kijinyavu kwa juu na kuvarisha na gloves. Tuone kama kuna mtu anaweza kukwambia hata salamu aleikum. Ukiambiwa salamu aleikum unaitikia ndani ya juba, mikono inarukaruka hivi kama ngungutimu. Mkeo akitaka kutongozwa unataka mwenye mvarishi ninja. Ah, mie yule bwana nampenda bwana. Ah, mie mke wangu mzuri bwana. Sasa hapa kilichobakia sasa, wakati namsubiria mke wangu kaenda sokoni, naingia ndani, nawasha video, nkishawasha video, nawasha sabufa langu, nachomeka fresh, alafu nawadanganya majirani. Yaani inasikika sauti ya mziki kuliko video. Video naiangalia kimya kimya bila sauti. Oya!
Mme wangu. Mme wangu. Toka nje bwana.
Mbona umekuwa jeuri siku mbili hizi? Unanitaja hivyo kama mwanao? Oya, wewe vipi? Mbona hamna chakula huko?
Mimi nimeenda kule kununua vitu, nimekutana na mtu kanikaba, kanipola hela, kanivunja vunja au mweni kaniumiza.
Umekabwa? Huyo mtu aliyokukaba anajua mumeo ni nani? Sasa kwa nini usimwambie kwamba mimi ni mke wa Mkojani? Unakabwaje? Nimekaa ndani nasubiria chakula, alafu unarudi mikono mitupu. Eh bwana, kumbe ng'ombe hawanijui.
Hii ndo la kuwa na mwanaume anayejiamini, atampiga yule mwenye dread atamkalia.
Oya, nasemaje? Twende. Sikia nikwambie. Lazima waelewe kwamba wamejichanganya, wameingia chuo cha mlemavu, mkono ndara, mguu ndara. Siwezi kuacha habari za ujinga ujinga, mke wangu afanye vitu vya kipumbavu. Lazima nitawaumiza, waelewe mimi ni nani hapa Afrika Mashariki. Katika watu ambao wamepigana zamani, mie nipo. Mie nishapigana hadi na wale kina Bakari Mwambea wale. Sijaishia pale, watu wa zamani wote wananijua. Kuna ule mmoja yule, kuna kijana kutoka Tanga alijibu jeuri, anasema anavaa mabugaru kama Tupaki, anaitwa nani yule? Mbwana Samatta, Mbwana Matumra. Nishapigana naye, ananijua vizuri. Si umeshanielewa? Kwa hiyo lazima nikawaonyeshe ukenge. Man to man, 2 years. Unabwagana, anapigwa mtu ngumi 21, anapigwa mbakati, anapigwa na ile uki.
We bwana, twende bwana, acha maneno mengi.
Twende. Sijala mimi nasikia njaa. Wewe mke wangu, umepaka wanja unaenda hivyo bila wanja.
Twende bwana.
Twende.
Oya, mimi nachapa bakora.
Wewe chapa funua hapo, mimi niwekee mfuko hapo.
Michezo yako na wewe naijua.
Wewe weka vipi?
Nachapa. Hiyo hiyo hapo.
Wewe subiri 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 kwanza. Changie karata, uchai miayusho babu.
Afu dadi wewe mbona mkorofi wewe?
Wewe unachali bila kuchanga babu, wewe vipi unatumia miayusho hii hela babu?
Ah.
Wewe nini mwanangu?
Dadi wewe ndo kila siku unaleta mchezo mwanangu.
Wewe changa karata hapo.
Yangu. Yangu. Ah, kubwa hiyo hapa, hizo hapa.
Pande hapa moja.
Haya.
Poa. Chagua hapo karata hapo.
Oho.
Mke wangu. Yuko wapi? Ah, wewe mwanarasa si huyo hapa. Wewe mwanangu, wewe tulia. Wewe na tulia mzee, tulieni. Jagul, jagul. Yuko wapi? Yaani mbele ya mke wangu sitaki masiara mzee.
Nani babu?
Wewe tulia wewe. Na kunyoa ndevu na panga tulia. Wewe vipi?
Oya, Mkojani, Mkojani, si utujui mwanangu. Wewe si utujui mwanangu.
Mbele ya mke wangu simjui mtu yoyote tena, leo nakuchinjia huko kama nguruwe. Yuko wapi mke wangu?
Shemeji, si tumekufa. Wewe shemeji.
Eh?
Njoo kwanza.
Eh?
Njoo.
Hmm? Hapa Hayupo mume wangu, sio huyu. Eh? Umejichanganya. Hapa hayupo mume wangu. Haya, sikilizeni wanangu, sio nyinyi. Twende, tangulia mbele.
Oya wewe.
Poa ndo sasa.
Ah, vipi hapa? Afu wewe watu wako wanatuletea hapa kwa shamba shamba, watu hataki si hapa babu. Wewe vipi unaletea mambo ya ajabu ajabu kila siku tunakwambia uelewi.
Sasa mwanangu sio uana mwanangu. Sasa ndo nini?
Sasa unachokizungumza na kijua au?
Oa, mwanangu, sikuchukulie poa afu muda wote naweza nikakuharibu vile vile.
Hebu twende mzigoni bwana, acha naye mambo ya kitoto bwana.
Wewe unaletea watu wako ajabu ajabu ndo nini sasa mchezo gani toka mali gani unaocheza hapa?
Ah.
Oh, sikute kuna mtu kachapa mambo mengine huko bwana.
Acha ushamba babu. Kaa wewe cheza.
Poa sema nini? Hizo huo ushamba mwanangu.
Wewe miayusho sana.
Sasa mbona unatoka?
Serious nakwambia.
Na siku nyingine usiniite tena.
Sasa mbona kwenye kitu changu babu?
Wewe kama sikiliza babu. Wewe kama umeharibu mwenyewe. Afu utayakanyaga makuta yakanyaga bado. Na bado.
Chuma gani? Chuma iko chuma gani? Yaani usichokijua katika wanaume wakorofi Afrika Mashariki na mie nipo. Oi oi, usichokielewa katika wanaume wakorofi Afrika Mashariki na Kati, mie nipo. Anapigwa mtu ngome 21 analala, 21 analala. Yale mambo ya mapigano mapigano tu mimi nakataga mwenyewe. Lakini nikisema nianze kuiwakilisha nchi nitapiga mabondia wote. Kina Mwakinyo, kina mfaume wa mabibo, napiga wote. Ni nini hicho? Pagumu. Toba. Ana baya gani? Sasa onyesha kidole mtu aelewi. Toa sauti.
Ndio huyu hapa.
Ndo huyo. Sasa woga ni wa nini huo? Uko na mumeo. Mimi si mmeo. Semai wako. Ndo sponsor. Sasa woga ni wa nini?
Oya wewe chula. Wewe ndo umemleta huyu Kinega, usio Kinega kuja kuleta nini? Sasa ndo nini sasa? Wewe umemleta huyu Kinega kufanyaje?
Uh-uh.
Afu Kinega wewe ndo umempa huyu hapa hela yenyewe dusko ndo umemletea. Mbona umempa hela mtu ndogo, hela kwenda gengeni ndogo? Toa hela nyingi wewe hii. Wewe vipi wewe?
Oya wewe sikia. Mimi mambo ya umbea umbea siyapendi. Nataka jambo lifanyike mbele ya macho yangu nishuhudie 2 years kwa macho yangu mawili nione. Wewe ndo umempiga huyu.
Oya wewe hilo jibu mchumba.
Hebu mpige tena.
Oya wewe baridi afu safi na salama na naishi naye. Tujue.
Piga tena.
Oya mimi naishi naye tena. Na tena.
Wewe.
Na tena.
Hebu tuli. Oya wewe. Wewe. Oya, wewe.
Wewe unatakaje?
Ngoja. Ngoja kwanza nimfundishe maisha. Wewe. Kwa nini unanigombanisha na majirani? Hawa ndo watu watakao kuja kunizika. Muda huo nimekufa, mke wangu uko ndani unaitwa kizuka, umekupiga makaniki. Hawa sasa ndo wale wanakuwa mbili pale kwenye jeneza nini, mambo ya kubeba vyakula nini. Hao ndo wanaume wenzangu. Ukome kunigombanisha na watu nyumbani.
Oya.
Eh, bro.
Oya sikiliza nikwambie oya Kinega. Kwa hiyo mwanangu wewe umeniletea wewe si ndo kakuleta kwenye miziki hii au sio? Unaelewa Oscar alikuleta huyu mwamba kwenye miziki hii.
Unafikiri kwamba mimi nina nia ya ugomvi na wewe?
Oya sikiliza nikwambie kitu, umeingia miziki sio kabisa miziki ya wanaume. Alafu mimi naishi na wewe afu safi na salama, utoboi mwanangu, unaelewa? Kindeke ndeke. Oya wewe, oya. Mwanamume anapoongea mwanamke anafanyaje?
Kimya.
Baridi mwanangu.
Wewe, rafiki yangu, watu wanatugombanisha. Sitaki tujaze watu. Tuongee wenyewe kimya kimya, taratibu, mviano mviano, mviedi mviedi. Alafu wewe ni shoga yangu mahususi.
Oya wewe usinipange mimi oya. Usinipange ujue. Oya usinipange afisa, unajua vizuri.
Asi.
Wewe umekuja kishari, baridi mwanangu.
Mimi kwani unanionea?
Wewe unasemaje?
Mimi nina shari gani niliyokuja kwako? Yule kaniambia kwamba panga la yule jamani dugi, nikachukua panga zuri nimekuletea, bado tena unataka kunipiga.
Oya.
Uliza umeona ile tumbo hasa? Umeelewa ile tumbo ile?
Nimeona.
Ile tumbo. Humo ndani kuna ndala, humo ndani sijui kuna mipira, kuna feni.
Feni, tauro, kuna tauro.
Umeelewa vizuri?
Unajua zile
Wewe uniambie kitu chochote, wewe kiande tu. Sasa niko nafanya kwambia miziki yangu mwanangu, mimi nguru mwanangu. Nikiamua kunuka uliza mitaa mizima, nikiamua kunuka na nuka. Umeona vioo hivi? Mimi nakaa kwenye vioo kama funza mwanangu. Mimi maarufu mbaya ndo napenda mwenzio sema sawa.
mende.
Wewe usinilete miziki hiyo. Wewe sikiliza kausha mwanangu, kausha.
Hebu jamani.
Doya wewe.
Wewe kulikoni?
Tayari. Tayari nishaua.
Umeua.
Ila sio kiwepesi kama unavyodhani. Haikuwa kazi rahisi. Wakati namuua ile muda imefika kabisa, hana pa kujitetea, akaja akapiga magoti akasema help me, nisaidie ndugu yangu usiniue. Nikamwambia never come twice, bahati haiji mara mbili. Katika zile vurugu vurugu sasa kutaka kumuua, akanambia basi nakuomba ndugu yangu, nishakubali kuuliwa, nimekubali kuchinjwa na wewe, usinichinjie huku nitaona maumivu, mchinjie huku kwa mparange. Basi nikampa moja tu la hapa, kichwa kuli, kile kichwa kikaanza kuachama hivi, kinaongea maneno mengi mengi ya Kiingereza ya Kiswahili. Nikaenda nikapiga kati pale katika kichwa, nikakibararua, pua ikawa huku, pua ya huku ikawa huku, macho yakakaa upande wake. Bwana, nimeona vitu vya ajabu. Kumbe kwenye kichwa cha binadamu kuna kisanduku kile cha kuwekea pete kile. Nikakiona chekundu, nikaenda nikakipiga hivi. Nilivyokipiga ulitoka moshi. Kumbe ndio sehemu ya kuhifadhia moshi wa sigara. Moshi, moshi, yani ni moshi. Watu wakafikiria labda nyumba inaungua. Kumbe ni mimi jinsi. I see, nimeua kikatili. Hebu kaniletee maji chooni nikaoge. Eti chooni, ndani nikaoge. Ndani ni huku. Unajua mimi hapa nanuka mzimu wa mtu, yani na damu, yani harufu ya damu naweza nikaua mtu mwingine anytime. Usisahau dodoki. Letea na dodoki. Na sigara. Letea hapo eh.
Ankalio, ankalie, ankalio.
Sasa nitakubali vipi unyonge?
Hatari rafiki yangu. Sema unajua, sikiliza, wewe ushakuwa mtu mzima. Watakuja wakuue sasa hivi.
Bwana, mimi ni kuti lakini sio mbele ya mademu. Mke wangu kapigwa. Nkaona nsiukubali unyonge. Mke wangu apigwe tena unyonge ni ukubali. Nkaona hapana, lazima nilivalie njuga.
Eh bwana. Wewe asikia kwa mimi ndugu yangu. Unajua wewe ndugu yangu. Sasa, wakati mwingine sisi tupo kwenye mabajaji haya, lakini mtu huwezi kuacha asili yako. Mambo yako ya zamani. Wewe pale nyumbani si uliniambia kwamba kuna kale kachumba kamoja kale na unataka mpangaji? Sasa unajua mwenyewe mimi kuhusu viwanja, mashamba, nyumba, vyumba, nacheza kama Pele yani, napigana navyo kama Pele yani. Sasa ili vitu inakuwaje hapa?
Ukweli chumba kipo na mimi madaraka yote pale nimempa mke wangu.
Ndio.
Wewe ukipata mteja mpelekee mke wangu, mimi ile ndogo ndogo hizo sitaki.
Nimekusoma. Kwa hiyo unataka kuniambia kila kitu mama mtu.
Malizana naye yeye.
Hapo umwambia mtu. Yaani kama haitokuwa leo ama kesho tunafanya mambo yanakwenda na tunapata hela.
Basi wewe huna shida bana. Unaona baya gani mtu wa watu?
Au sio mwanangu?
Sasa kwa nini kuchukie mimi?
Utulivu uwepo bwana. Mimi wewe ushakuwa mtu mzima.
Kweli kweli bwana.
Wewe mtu mzima sasa hivi. Kuwa mtulivu.
Kweli kweli kweli.
Habari zenu.
Kawa kawa, eh?
Pale pekee Liwit pale kwa producer Mafia. Ya.
Wewe mpeleke bwana.
Hapana. Unajua tangu asubuhi mimi nimepiga trip hizi. Sasa wewe mimi ndugu yangu. Nenda naye tu.
Watu wa hivi na mimi. Haya, afanyaje? Wewe twende.
Unajua mimi na wewe damu damu.
3,000 eh?
Hamna shida, hamna shida.
Hivi tumesema eh?
Ya, Liwit.
Haya, 3,000 eh?
Hamna shida, hamna shida. Nitatoa. Hivi hamna tatizo hapo mbele babu?
Wewe nakwendea utandai chips huko.
Mbona umechoka hivyo?
Leo mezunguruka leo. Pata mteja wa kwanza nikampeleka Chanika. Akanambia tutoke Chanika twende Kibaha kwa Mfipa. Kamtoa Chanika mpaka Kibaha kwa Mfipa. Nkarudi naye nikampeleka Kigamboni. Nikatoka naye Kigamboni nikaenda naye Mbezi kwa Msuguri.
Alikuwa ananzururisha kweli. Choka hoi bin taban.
Pole, ndo kazi.
Zunguruka leo nimechoka kweli. Hebu nikie chakula basi.
Subiri kidogo hapa tuzungumze. Na kujua wewe pono kila tu. Ushaangusha gari. Hapa nina habari njema.
Nimechaguliwa kurudi form 4 au?
Akuchague nani bwana ile tumbo? Nakupa habari ndio nikupe chakula. Maana nakujua pono hiyo.
Na habari gani?
Iko chumba iko kimepata mpangaji. Tena na voice tayari kashahamia.
Ela.
Ela dalali kaniletea. Kwa sababu mimi nilikuwa nimelala nikawa nasikia purukushani purukushani vya vyombo vyombo. Naona ameshaingia.
Hiyo ni habari nzuri kweli. Unajua kama nilivyokuambia mke wangu, mimi nina mambo mengi. Iko chumba kodi ikusaidie wewe kuweka mambo yako madogo madogo, sio kila kitu mpaka unaniomba. Uwe mwanamke wa kisasa sasa. Sio umekomaa kama nyani, unatakiwa ujirembe. Narudi kutoka kazini na kukuta mke wangu umeweka kope zile za bandia. Umenyoa nyusi zote alafu umechora wanja juu. Alafu umepaka na rangi ya mdomo. Unajimake up mwenyewe.
Nimeandika kucha,
Kubandika kucha.
kulipa vikoba.
Nataka uwe sister du bwana. Useme tu kweli mimi napenda masista du. Lakini huo sister du unaufanyia chumbani. Kama unapata vinguo vile vya bichi vile vivyo kama miwani vinazibaziba tu na kijimkanda ndani huko. Tunapita pita wenyewe.
Natembea nacho.
Si ndio inavyotakiwa katika imani. Ujipambe kwa ajili ya mie mumeo. Sio ufanye hivyo alafu utoke nje. Ukitoka nje unatakiwa uvae juba. Kwa sababu huko utakuwa umeenda kupeleka marembo hayo, mageresho mageresho, makeresho, yanaitwa makeresho. Utakuwa umewapelekea watu wengine. Hayo makereshi nifanyie mie mumeo. Kalete chakula sasa, sona itikia itikia tu, muda unazidi kwenda. Utakapoleta chakula sasa ndo nitaamua mwenyewe nile chakula au ili jumba hili. Nimeanza nalo kwa shida sana. Lakini dream zangu ni hapa nije kutoboa mlango, huyu mpangaji namfukuza, alafu hapo panakuwa sehemu ya kulia chakula, hapa panakuwa sehemu ya kuangalia video huku chumbani kwangu. Alafu hapo sasa ndo naibadilisha jina naita kasri ya Mkojani.
Ankalie, ankalio, ankalie, ankalio, mwishiwi vituko, unakaba mpaka ndugu.
Makucha na makucha yake. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nimeamka buheri wa afya. Sasa nimeambiwa kuna mpangaji huyu. Sasa hii ni dharau gani? Mwenye nyumba unaamka mpangaji kalala. Anashindwa kujiongeza. Nikategemea kwamba asubuhi atakuwa wa kwanza kuamka, aanze kufagia fagia na kunisalimia, baba mwenye nyumba, habari ya asubuhi. Huku ni kuonyeshana ukenge. Oya! We ni mpangaji gani ambaye huna adabu? Since day one. Since day one. Umehamia katika jumba la mtu la kifahari. Au sio bwana? Unashindwa kuamka asubuhi asubuhi, alafu unalala mpaka muda huu mwenye nyumba anaanza kuamka. We vipi? Oya, naongea na wewe baba yako hapa naongea, baba mwenye nyumba. Naongea na wewe baba mwenye nyumba, anakuambia tuna baba kakooa. Hebu toka basi, usijikoze koze ndani ukajua labda naogopa, sifagiliagi mtu mimi. Toka nje. We vipi? Mwenye nyumba, naamka asubuhi, natoka, we mpangaji bado umelala. Maana
Oya bi mkubwa. Acha shobo.
Safi. Huyu mpangaji aliomia Hiki chumba wewe umemwona?
Mpangaji yupi?
Mpangaji mpya.
Ah, huyo alihamia jana? Mimi sijamuona huyo, kaletwa tu na dalali akaingiza vitu ndani.
Ah.
Imekuwaje?
Si ndio yule Israeli? Yule alokupiga na kukukaba.
Wewe. Wewe uliniambia umemuua wewe. Wewe umekuja hapo umeniambia nimemuua, nimemuua, ulimuua nani?
Kumbe nilisema nimemuua.
Unajitofahamu eh? Unajisahaulisha?
Ah, sasa ni story ndefu. Bwana vipi?
Karibu.
Bwana mkubwa, nina shida na damu.
Damu nyama.
Nataka damu tu wala sitaki nyama. Nakupa 5,000.
Sawa, ipo.
Nisaidie, sio kwa ajili ya mambo ya ushirikina, na jambo langu nyumbani linahitaji damu. Ila hiyo damu nipakie pakie kwenye panga. Nipakie pakie vizuri. Hakikisha inachuruzika huko.
Haya.
Hakikisha inachuruzika.
Haya.
Umo umo. Oya, paka hapo hapo. Churuzisha churuzisha. Damu zinachururika hapo. Safi. Watajuta utamu utamu.
Una lolote mwanaume mzima kuja hapa na msuli wako. Nimemuua, nimemuua. Kumbe yani najuta mimi kuna jitu kama wewe si ukoje? Na wewe.
Ah. Mapenzi ni kama siasa. Usipoongea uongo, wewe jimbo.
Muongo wewe, umekuja hapa na mtambi wako na msuli, nimemuua, nimemuua, panga na kila kitu damu, sijui ulimuua nani? Ulimuua nani? Ulimuua nani? Wewe si ukoje? Mimi sitaki kuolewa na wewe. Sitaki hata kwenda kwetu, mwanaume shida kumuua yule. Mtu kaniumiza, shida kumuua kuja kudanganya. Mwanaume gani wewe?
Una jeuri, wewe jeuri sana.
Oya Afsa.
Unataka kunipanda kichwani.
Oya.
Una adabu. Mtu gani wewe?
Sikuogopi na umeanza kwenda kwetu.
Oya Baharia.
Oya. Nani? Wewe.
Oya Afsa wewe.
Narudi.
Ugomvi unaendelea, hii part 1 bado part 2. Subiri.
Sasa narudi.
Yameisha.
Yaani ugomvi.
Subiria.
Hii ni episode 1.
Nenda
Oya Afsa.
Oya Kazinja. Nini? Nini wewe? Watu wasigombana na wake zao, unapiga mlango hodi.
Oya wewe sikiliza, mwanamume akiongea mwanamke huwa ananyamaza, unanielewa?
Alafu wewe acha kuniona mimi kama mwanamke nitakuzingua sasa hivi babu.
Oya wewe unajua kukoroma, unajifanya unajua kuongea.
Wewe unatakaje? Sema shida yako.
Sisi tumelala inside huko pwa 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 jingi wewe mayowe nyingi nini sasa, mbona kama mnatua tuwaelewe msto.
Si mambo yangu mimi na mke wangu. Hayo ni mambo ya mimi na mke wangu bwana. Nisiongee na mke wangu.
Babu, watu tupo inside huko ndani saa hizi usiku tumelala, wewe pwa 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 la nini baharia wewe?
Alafu wewe punguza bangi bwana. Sasa hizi jua kali lote ili jua la saa ngapi wewe useme usiku, si mchana huu?
Oya Afsa sikiliza.
Afsa usiniguse guse.
Mimi oya Lia nikwambie kitu.
Nini?
Mimi saa hizi kwangu usiku.
Sasa hizi kwako usiku wewe unafanya kazi gani mpaka kwako kwa usiku wewe mlinzi?
Sikiliza. Baharia mimi naishije? Mimi usiku mchana, mchana usiku. Wewe unataka kujua kazi zangu?
Wewe kazi gani unafanya?
Mimi mwenzio kazi zangu usiku nakaba. Unaelewa vizuri. Usiku huo huo navunja. Unanielewa vizuri. Usiku huo huo napola.
Ah?
Moya nini ujue? Oya, sikiliza. Huku ndichi nini sasa, mbona makelele kelele mengi?
Ah, soma kelele, ni mambo ya kifamilia hayo bwana.
Tili tara tunaongea nini?
Ah, sasa usiseme tiri tara mbele ya mke wangu unanipandisha mashetani ya Rabi. Tuongee kawaida. Yaani ili unavungia mambo yako ya uvurana uvurana, acha.
Oya, sasa sikiliza. Huyo ni mwanamke afu wewe mwanamume. Mkante mbonge wa mganja huu anafumba mpaka kesho, kesho kutwa baridi. Au sio eh?
Nimekukubali.
Burudani.
Nimekukubali mwanangu, kula zote. Safi.
Basi hizo hapo.
Safi.
Fanya hiyo.
Pumzika mwanangu. Oya we, nishatoka kupata ushauri.
Ndio amekwambia uje unipiga.
Sasa ndio narudi.
Sikuogopi. Amekwambia uje kunipiga. Sikunipigi unifanye lolote nakwambia.
Yaani wewe tena ndio nimekupata jamani. Wewe mtu gani wewe?
Toka.
Huyo.
Nenda ndani huko.
Oya baharia.
Wewe leo ulali huko.
Afsa.
Urudi.
Afsa. So kweli askari wangu.
Nakusubiri. Leo part 2 wala part 3 nakungoja.
Nimeshakumva ni siri. Nataka kuja kuumizana, nitakuumiza kwa lolo alafu baadaye hapo ndio utanitambua. Laanatullah, laanatullah. Maaluni mkubwa wewe. Mwanamke gani unakuwa una adabu? Mwanamke unanipanda kichwani mpaka naonekana mimi namna gani? Mshauri wangu.
Niambie baba. Ai, sijui kanshika wapi yule Arabi. Ai, hii wapi?
Ah, wewe. Mwanamume ongei sana. Shughuli yote kafanya wewe hapo mchumba wako eh.
Ah, hujamuona live yeye. Ungepata bahati ya kumuona live ungemuonea huruma. Hii ndo ponya ponya yake hii.
Sasa mbona umevululu vululu mtu mzima hivyo? Sema wewe shoga yangu na inaonekana shoga yangu ipo very thank you shoga yangu.
Hawezi kuwa very thank you katika mziki huu.
Mableka nayaweza au sio?
Yuko vizuri yule mtoto, yuko vizuri yule.
Shoga ongera eh. Sikiliza ncho bali hatufeli kitu. Sasa sikiliza. Kwa hiyo hapa mwanangu inabidi tutafute mbinu mbadala au sio? Sio upo tayari kwa lolote?
Mimi nipo tayari yani, huyu nakusikiliza, huyu ndo mshikaji wangu.
Baridi.
Oi oi, baridi barafu mwanangu.
Baridi.
Wewe ushakuwa mshikaji wangu, nimekukubali.
Oa sheria.
Sheria, wewe ushakuwa mwanangu. Na mimi ndo maana nilikuwa naambia madalali, chumba changu sitaki mtu mwanamke wake. Nataka msera ili mradi aweze kunipa itikadi zile za kihuni. Wewe tulia na kurudia maaluni.
Oa.
Eh? Vipi? Kinu kiko wapi na kisamvu?
Kinu cha nini?
Tutwange kisamvu tumpikie ugali yale.
Oa. Unaona huo mchio?
Oh.
Una mipigo hiyo?
Mitatu.
Mitatu. Kuna mpigo wa kwanza ukipigwa ile kichalichali ga. Hiyo na hiyo ndo nitolee uje. So hiyo unanielewa? Mpigo mwingine unapiga na kifudifudi. Yaani hiyo hapo wiki ya kwanza ya pili na zakaa usio bwana. Yaani hiyo majaliwa.
Kasimu au majaliwa gani?
Oya usiniletee uvolagizi nakupa jambo. Mpigo mwingine unapiga gada aste aste. Ina maana siku mbili tatu hivi baridi burudani.
Mimi sitaki hiyo ya majaliwa hiyo. Mimi nataka ile ukipiga Baba Jeni, bye bye, asiongee tena. Yaani katika vurugu sijui aliminya wapi ilikuwa inanitoka sauti laini kinanda bara. Sio mtu mzuri huyo mwanamke.
Basi baridi ishi nalo hilo mwanangu.
Niishi nalo eh.
Sio bwana.
Eti eh.
Hiyo ndo kamkonyaga mwana mkome maana kumeza.
Si ndio ile kumkomanyani giladi. Oya, wewe nimekukubali mwanangu.
Ndio mwanangu.
Sheri, afu hatujapata muda hata kuulizana majina, unaitwa nani wewe?
Oya, jina langu alikuhusu, fanya hiyo shughuli. Kama ukiwa mamba nitajua mamba, ukiwa kenge kenge mjusi ndo nitakujua hapa.
Baridi, tushaunganisha vyama. Mke wangu, utajuta. Unaliona hilo? Unaliona?
Oya. Oya afisa.
Hey. Sitaki hilo. Kama unaona ugumu kuniita baba mwenye nyumba, niite ankali.
Baridi.
Waita ankali tu. Fanya kusema baba mwenye nyumba unaona kama utanitukuza, ita ankali.
Oya, oya zangetebwa bwana vipi bwana.
Wewe kuwa na adabu japo robo, robo tu ya maisha yako.
Oya, oya. Ule mkito vipi mwanangu? Naona kwa yake.
Ule mkito umeenda vizuri bwana. Yaani kama ulivyonielekeza.
Au sio?
Tena nimepiga mpigo ule ule. Tena nisije nikabaki na ushahidi bure, chukua mchi wako.
Kwa baridi hamna ushahidi ndo dawa mwanangu atuambie.
Yaani kama ulivyonielekeza, usije ukaja kumwambia mtu bwana mambo yakawa mengi. Utulie hivyo hivyo. Yaani siri naijua mimi na wewe tu. Hakuna siri ya watu wawili. Kimya. Kiza tuturu.
Sema nini?
Sema nini?
Hii michezo mwanangu hii kimya kimya. Ile pwapo pwapo sitaki. Yaani tili tili tara.
Tara. Hiyo tiritara ndo taratibu hiyo.
Hiyo taratibu chafya. Sio chafya wanapiga chafya, chafya uzima.
Si ndio?
Kwambia chafya wanasema uzima.
Ah.
Chafya. Basi nitawe hivyo mwanangu, afu nitakuja kutoa roho duniani mimi, nitakuua.
Ah. Sasa chafya gani unaotaka wewe?
Wewe.
Chafya gani unaotaka wewe?
Chafya unasema uzima.
Ah, nasema kwa mdomo.
Chafya.
Ah, sema basi.
Oya chafya.
Chafya.
Uzima unasema wewe vipi?
Uzima, uzima.
Wewe mteme.
Oya afisa, vipi askari wangu?
Kama kaa.
Bunduki.
Wewe. Chakula utaki mzee?
Poa, vipi huyu mantili wenu nini mwana?
Yule kiante tu askari wangu, yule kiante na mbilo lote eti ndo baba mwenye jumba. Mwenyewe analitaja ujue ili hapo. Kasiri. Eti ili Hapa kasirafu na mimi ndo nimepanga humo bali.
Sema
Boya toya. Shanta.
sio kwa chola keti mwanangu.
Burudani mwanangu, chafu, chafya, chafu mwanangu.
Au sio? Dua.
Tulia. Sijeuri. Yaani wewe unishukuru mimi nina huruma. Ila hivyo kama ningefuata ushauri wa yule kichaa, sasa hizi ningekuwa tunaongea mambo mengine. Mtu kanipa mchi, upige mchi wa kichwa nikuue. Wewe unishukuru sana. Ningekuwa kweli. Huyo jamaa sio mtu mzuri. Ushauri alionipa. Wewe kanipa mchi ule pale kasema nikupige pigo moja tu linaitwa Baba Jeni bye bye. Sasa ungekuwa unapumua. Unishukuru mimi, mume wako bado nina upendo. Japo unakuwa jeuri, unanichania nguo, unanifanyia vurugu, lakini bado nina upendo na wewe. Nakupenda kweli from my heart. Ila yote kwa yote, mke wangu, tumejichanganya. Huyu sio mtu mzuri. Huyu mtu tuliompangisha hatumwezi. The same, the same. Kivyo vyote vile hatumwezi. Kingumi hatumwezi. Kivurugu hatumwezi. Kimatusi hatumwezi. Kitu kinachoniuma sasa hivi nyumbani kwangu, astaghfirullah, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Nyumbani kwangu pamekuwa maskani, bangi zinavutwa, wanaimba visingeri, kila aina ya balaa. Kami hapa hata wiki hajamaliza tayari panaanza kuja wahuni. Kaja mtu ana ndevu yupo kama beberu, kajichora chora kama biharusi mikononi nini. Ah, tutaishi naye vipi kweli mke wangu? Tuwe kitu kimoja. Tukisema tumuhamishe hatumwezi huyu, hawezi kuhama hapa. Hela yake tushakula, haya tunamtoaje? Tushauriane kama mke na mume, tunafanyaje?
Mroge. Tumroge kwa sababu yule wewe kumpiga uwezi.
Sasa katika swala la kumroga sijakataa, lakini waganga wa hapa mjini ni waongo. Waganga wanajitangaza Instagram jamani. Mganga unamtumia laki, huonani naye. Dawa anakutumia kwa njia ya WhatsApp, mavumba anapiga picha na hapa hakuna uganga. Lazima niende kijijini. Takukata.
Odi. Dada.
Huku. Karibu.
Ya dada. Unataka mimi niongee na kitu gani lakini?
Ingia ndani basi, mbona hivyo?
Hebu njoo tuongee kwanza hapa. Mimi sitaki kutaka kuingia.
Kuna nini tena baba unataka kunitia pressure jamani?
Hivi ulitaka mimi niongee na nini ili unielewe? Eh? Ulitaka niongee na nini ili unielewe kuhusu huyu mwanao dada?
Kwa nini anaendelea kuharibu jina la ukoo?
Amefanya nini?
Haya malezi mabaya unaomlea mwanao ndio yanayosababisha mambo yote haya hapa. Mtaani kote mwanao ananuka kama nguru. Kwa nini lakini? Eh? Asemwi vizuri midomoni mwa watu kwa ajili ya wizi tu. Hivi ni tukio lilotokea leo asubuhi umelisikia? Mwanao pamoja na mwenzake Baga wamefanya tukio la wizi. Wameingia kwenye nyumba ya mtu, wamechukua kila kitu ndani. Hii ni sifa nzuri. Jamani.
Swala lilotokea usiku la wizi nimelisikia, lakini leo unaniambia, naona unaniambia mambo mageni. Hebu nieleze nijielewe. Nini kwani?
Kigeni sasa mwanao anasemwa vibaya sana hapa mtaani. Kila mtu anajua kabisa kwamba mwanao amejiingiza kwenye magenge ya wahuni, wanaiba usiku, wanakaba, anavuta mibange. Sasa hivi wamefanya hilo tukio, watu wanamtafuta. Dada, jiandae kwa matukio mawili. Mwanao asipokufa ukalitoa maiti hapa, basi jiandae kwa kifungo, uwe unapeleka chakula gerezani. Si ndio nataka hayo?
Mtaniua kwa pressure Samofi.
Nasema
Nasema
ndio malezi haya. Sasa mimi niseme tu kitu kimoja, kwamba mimi sasa hivi najivua, sitaki matatizo tena na huyu mtoto wako.
ndugu yangu, sasa kama yule mtoto kwangu mimi, wewe si mjomba wako Samofi, mbona unanifanyia vitu vya ajabu? Unataka mimi nifanyeje? Eh? Nifanyeje kwa mfano nataka mimi nifanyeje? Niambie wewe nifanyeje?
Haya, leo hii mimi ndio naonekana mjomba, si ndio? Sasa sawa. Yote heri. Akamatwe, afungwe, tujue kitu kimoja. Lakini akiuawa mimi sitohusika na masuala ya hapo. Nimekuja kukupatia hiyo taarifa. Kwa hiyo dada, sitaki lawama katika hili.
Samofi.
Nimekushajivua, nimekukanya sana wewe pamoja na mwanao, lakini ukaniona mimi zumbukuku, si ndio? Asante.
Jamani mimi nifanyeje kuhusu huyu mtoto jamani? Mtoto wangu nimpeleke wapi? Eh? Nikamtupe au nikamuuze? Jamani kuna mtu anatupa mtoto wake kwa matatizo jamani, mimi nifanyeje? Mtoto mmoja anataka kuniua na pressure huyu jamani, na unene huu wote mimi anataka kuniua, nifanyeje sasa mimi jamani?
Oh, tunafanyaje sasa mwanangu?
Tunafanya kama tunavyofanyaga. Hawa ndio tufanyaje? Oya mwanetu. Katika mahesabu yetu pale tumekomba, tumeokota freezer, friji moja,
Theater TV tatu.
TV tatu. Vipi wewe babu? Yale mengine si umeona ubovu yale, babaifu. TV ndio hii moja. Si ndio? Friji moja, kibasikeli cha mtoto. Sasa hii hapa flat hii mwanangu umepainta akanipigia simu ana shida ya flat. Kwa hiyo anakuja kutupa mawe, si ndio?
Basi wewe chezesha baridi.
Umepainta baridi akija hapo anapoza. Mwanetu, shika bwana. Au basi. Inatosha.
Poa, mbona hivyo tena mwanangu?
Ah basi shika re.
Sasa hii ndio hela gani unanigea hii?
Hela izarudi mdogo wangu.
Ongeza hela bwana, hela gani unaniletea tena hii mwanangu? Tumeuza friji, tumeuza TV tatu, tumeuza mfieta, tumeuza.
Wewe mbona kwa somo elewa mshikaji wangu? Simu kwamba TV na umepainta na kuja kutupa hela mdogo wetu.
Kwa sababu unajua unaletea miausho hii mwanangu.
Oya, tili tala mambo yatakiwi ng'ang'ai ng'ang'ai nini taratibu ongea.
Basi baridi wewe niongezee mzigo bwana.
Nikuongezee vipi babu? Wewe umefanya kazi gani kubwa? Wewe ni mwanangu, mimi nimeingia doksi mwanangu, nimepakua mzigo mimi kama mtoto wa bandari rafiki yangu. Wewe nini mwanangu? Wewe tula wewe na mwanangu vipi babu?
Lakini unajua kama mimi nimepambana mwanangu. Basi baridi wewe nigee mimi na flat hapo niondoke nayo.
Oya, hii nimekwambia flat ya kuja kuchukua umepainta.
Oa mwanangu, unajua unazingua unajua mwanangu. Unajua sio wewe mwanangu analetea unajua.
Ah! Oya, mwanetu unanikunja. Unanikunja.
Sio nakukunja la gani unanigea hii bwana.
Ah, mwali kakua. Oh, mwali kakua.
Wewe la gani unanigea hii hapa afu TV ile hapo ipo.
Ah, mwali kakua. Ah, mwali kakua. Unanikunja. Abilali unanikunja.
Baga. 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 Oh, baga unazingua mwanangu. Baga. Oh mwanangu.
Wewe unanikunja mimi.
Oh, baridi basi, baridi, baridi basi baridi.
Wewe unanikunja sio? Unanikunja. Mwanangu ukivunja TV.
Oh, baga.
Onesha sinema. Nakuua wewe. Hii. Unanikunja, unanijua, unanisikia wewe. Mimi Simba nikiamua kutula natuliza wote mafara. Oya mimi mwanangu nakwambia kila siku mimi ngulu na kuonesha ngulu nikiamua kunuka na nuka kimba muda wote. Mtoto ananikunja mimi. Oya mwanetu umenikunja si ndio? Oya hii haijaisha. Mimi nakuja mpaka kwa wazazi wako.
Kama TV amevunja hii. Oya, kama TV imevunjika hii. Mimi nadili na wazazi wako. Vunja. Watoto wadogo naye takumtoa jasho. Ipo vile senti na. Watoto sasa hivi sio kuwachezea chezea, anza kushangaa. Ngwengwe ngwe. Teke. Umira meno. Kitema mate unatema meno. Sababu watoto wenyewe wacheza cheza kaleti.
Vipi mwanangu? Oa Baga mwanao miayusho kinoma mshikaji wangu.
Hebu tulia kwanza, tulia tu. Nini?
Tupiga michongo mimi na Baga afu vile vile bado kaniletea miayusho vile vile mwanangu.
Kakuletea miausho kivipi? Mbona umekuja spidi, umechafuka nini?
Tumepiga mchongo fresh au sio?
Eh.
Katika magawanyiko kanigia pesa hii hapa ndogo kinoma mwanangu, alafu bado kanipiga vile vile.
Ha? Huyu jamaa ana akili kweli mwanangu? Yaani mmeiba pamoja. Afu anakupiga. Afu ndo nimekumbuka kitu mwanangu. Eh bwana nyinyi jana usiku wa jana kuamkia leo nyinyi kuna tukio mmelifanya kubwa sana.
Tukio?
Ehe. Babu tena utulie. Utulie babu. Mmeiba jana. Mmeiba mjaiba? Mmeiba eh? Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Mwenyekiti taarifa anazo. Mtaani taarifa zipo. Mwenyewe mlomuibia anafanya survey ya chini kwa chini, anawatafuta na majina ni haya, ni wewe mdogo wangu Alidadi na Baga. Ndugu yangu pamenuka hatari, sio pa kukaa baba, umekwisha.
Acha masiara.
Yehe. Sasa niache masiara nini, nakwambia ukweli. Umekwisha baba.
Basi sikia nikwambie, au sio?
Ha?
Mimi naona kama vipi, hiyo ndio nafasi yangu mimi ya kutembea.
Wewe sio nafasi yako kutembea. Yaani yule mwenzako hana akili. Yaani anakupiga. Mnaiba wote anakupiga na hela yenyewe akakupa nusu. Tena mzigo nasikia mkubwa mloupiga. Baba sepa, hapa usio pa kukaa, umeisha baba yangu.
Poa. Sikia mwanangu.
Umeisha hivi pukwa upe umeisha.
Mimi nachukua kirago, natembea.
Katembee tu baba.
Tutaonana au sio?
Fresh.
Kamata hii mwanangu. Show love.
Du.
Shua.
Haina noma.
Ankalie, ankalio, ankalie, ankalio, mwishiwi vituko, unakaba mpaka nduguzo, mwishiwi viji mambo, unampiga mpaka mkeo.
Unasema amigo.
Eh bana. Baga yule mwanao Alidadi kabisa, partner wako. Menda mmepiga mshindo. Mshindo wa maana tu zaidi ya milioni. Alafu mwisho wa siku mtoto watu unakuja unampa kiasi tofauti, unampiga.
Babu, unasema mshindo wa milioni ulikuwepo, ulikuwa shahidi wewe kijumbe.
Asa huo sio uhuni huo Baga. Wewe huwezi kumfanya vile mtoto watu. Angalia sasa kimeshachafuka mtaani. Yaani hali sio nzuri, mtoto watu anakimbia anaondoka. Ah, wewe ndio umelizika hivyo usio? Mtoto watu maskini ndio huyo anakimbia sasa, sio anaenda wapi sasa?
Amigo kwa kitu. Kwa kitu amigo.
Unakosea bwana.
Amigo kwa kitu mimi sipangie maisha. Alafu sinaambia mimi nakosea mtoto mdogo tu wewe.
Ah, Baga.
Wewe nini?
Baga sikiliza basi mwanangu.
Wewe nini?
Ah, si nimekuja.
Wewe nini? Njoo.
Oya, oya Baga. Unakosea mwanangu sasa. Usifanye hivyo Baga, oya. Ah, Baga. Sasa mwanangu mbona unanifanya mimi hivi mwanangu, mimi si mwanao mwanangu.
Oa.
Oya, oya.
Kausha kuonesha wewe.
Usichukue oya Baga simu yangu mwanangu. Da.
Tulia. Tulia.
Oya Baga unaniumiza mwanangu, unajua mwanangu. Da.
Nakuonesha ugaigai mtoto. Tulia.
Baga.
Oa.
Basi mwanangu oya.
Tulia.
Mimi si tena kukwambia basi mwanangu.
Oa.
Sasa mbona unachukua mwanangu simu mwanangu, sasa mbona Baga unafanya hivi mwanangu, si wanao au ni wenzio mwanangu? Da.
Kausha.
Wala usio ni wenzio mwanangu.
Mimi kwambie kitu.
Ah.
Wewe baba mkwe yangu bwana sio? Hizi simu namtunzia Mishi. Da, msikia ba Mishi, namtunzia Mishi akija kukua mkubwa atazikuta kwangu.
Sasa mwanangu ndo unigani mwanangu kwa uniwenzio rafiki yangu.
Ukome umbe. Bamishi malizia.
Cha huku unavunga baridi.
Sasa mwanangu Baga. Wewe Baga, mimi nimekuja kama kijumbe ndugu yangu. Mbona unanifanyia hivi rafiki yangu? Mimi simetumwa tu mwanangu kuja kukwambia tu mwanangu. Huyu jamaa akachukua kweli hivi vitu rafiki yangu.
Alidadi mwanangu. Maneno yote nilokuwa nakwambia mwanangu, baba yangu, Alidadi wangu mimi. Hukutaka kunisikia mwanangu. Naonekana mbaya mimi Alidadi. Kwa maana kutetea mwanangu, lakini yote kwa sababu ya uchungu baba. Nakupenda mwanangu. Mwanangu mwenyewe umebaki wewe peke yako Alidadi. Baba yako ameshakufa mwanangu, kama unavyotuona hapa. Ndugu zako wote wametangulia baba. Nakutegemea mwanangu. Ndio maana nilikuwa naonyesha mapenzi kwako. Hata watu wakiongea vibaya mwanangu, mimi nakataa. Nasema wanakuonea Alidadi wangu. Mjomba wako Samofi kila siku analetea mashtaka. Nilikuwa namkatalia kwa sababu sitaki maneno ya walimwengu. Japo ndugu yangu yule, lakini nilikuwa namkanusha. Sitaki maneno yake ataniua kwa pressure. Lakini mwanangu kutaka kuyasikia. Nafanyaje mimi mwanangu? Mwanangu utakufa sasa. Mwanangu unaenda kufungwa mwanangu. Mwanangu utafanyaje babangu? Jisalimishe. Jisalimishe mwanangu. Tujue utafanya nini mwezi wa tumbo la uzazi inaniuma mama mwanangu. Ni dadi baba. Nifanyeje mwanangu? Kwambia kote kule. Mwanangu, kwa jina babangu. Unataka nisemeje nikwambieje mwanangu Alidadi? Nipe neno baba.
Mama. Mimi acha tu niondoke mama. Laiti ningemsikiza mjomba wangu yote asingetokea mama. Ni heri nikimbie kuliko nikabaki mama, wataniua. Wataniua mimi hapa. Mama. Samahani mamangu.
Mwanangu.
Mimi naomba niondoke. Na kuahidi haitajirudia tena. Na napoenda nakutafuta kwa halali ili tuje tubadilishe maisha yetu mama.
Nenda mwanangu. Mungu atakusaidia babangu. Nakufuna pressure baba. Baba kwa utaniona pressure mwanangu.
Mama. Ninaondoka mama.
Nenda baba. Mwanangu.
Ankalie, ankalio, ankalie, ankalio, wishiwi vituko, unakaba mpaka nduguzo, wishiwi viji mambo, unampiga mpaka mkeo, maneno mengi mdomoni mtani.
Ni yeye.
Bora mazoea na mimi hivyo.
Wewe una mazoea na mimi wewe? Hadi unaambia hivyo una mazoea na mie? Oya we. Kuna vitu lazima niongee kama mwenye nyumba. Wewe ni binadamu gani? Huna utu. Toka umehamia pale, hufanyi usafi, hufyagi. Maswala ya umeme ndo usiseme. Bwana, mimi nashukuru Mungu. Mwenyezi Mungu ametukutanisha muda huu ili niweze kukwambia leo unatakiwa utoe shilingi 10,000 ya umeme.
10,000 wewe unayo?
Mimi nayo ndo maana nakwambia.
Ngoja nikuulize kitu wewe Mkojani. Umeme wako umeme wa serikali.
Wangu.
Oya. Ngoja nikucharazie kitu mwanangu. Mimi kwako pale sijagaruka zaidi ya siku mbili mwanangu, nilikuwa na madocho yangu nafumba kwa wauni afu safi na salama. Umeelewa vizuri? Kwa mfano nakupa mfano. Mimi sijalala kabisa pale kwako na nikiingia nimetoka tumeona mswaki. Kwa hiyo masuala ya umeme usiniulize ulize hivyo. Afu nitakuja kukuletea ugaigai utashangaa na kuletea ugaigai kinoma noma winji winji.
Wewe unaweza kuniletea mimi ugaigai wewe? Wewe ugaigai unaweza kuniletea mimi? Oya wewe. Katika watu wahuni, vurugu, ngumi, mie nipo. Isipokuwa nimeamua nimrudie Mwenyezi Mungu. Nimeacha mambo yote ya vurugu, mambo ya ujana, nimeachana nayo, nimerudi kwa Mwenyezi Mungu wangu, natafuta mwisho mwema. Lakini wewe mtoto unataka kunirudisha enzi ya zabuni. Yaani ukitaka chochote kile unachokitaka bwana, oya.
Zinapigwa zinapigwa alafu wewe unatulia. Yaani wewe mbona mtoto mzuri tu.
Oya, mwanangu wewe Israeli kakutuma uje kwangu nichukue roho yako ama nini mwanangu? Alafu sikiliza nikwambie kitu mwanangu. Yaani leo nikikuangalia mshikaji wangu unavyoongea unavyotamba, kofia yako kuna mtu namfananisha naye hivyo hivyo. Ndevu zako vile vile. Pua yako imechongoka chongoka na huyo jamaa hivyo hivyo. Yaani hapo kasoro sijui nini, Nike kasoro chini kiatu cha Nike.
Masulu hali yako dry.
Ah, kumbe ushajua.
Wewe usinipeleke Sarenda Bliji, kesi nzito hii.
Kumbe
Usinipeleke kwenye mambo ya kiserikali, waacha kama walivyo. Mambo yale ni mazito.
mnafana.
Usitake kunitetea kunifananisha, unanifananisha na nani?
Na kufananisha na yule mwamba yule pale.
Oya, oya wewe.
Oya.
Ni
Nitakukita mimi. Wewe chupi nini? Wewe chupi tu nakuvua afu nakuvaa. Sina mudi hiyo leo. Sema kaniletea ugaigai unyonge. Umeme. Pale na kipasi. Taa naongea na washa baridi na fumba baridi. Sema kaongea point eh. Ndio, si ndio jamaa kasa kumbe nini? Si umeme tu buku 10 fresh na luka nao. Sema kaongea kisilani ila baridi. Ndio maana natamba alafu ukiangalia mazingira yenyewe si fresh baridi bwana kwani shilingi ngapi?
Ankalie, ankalio, ankalie, ankalio, wishiwi vituko, unakaba mpaka nduguzo, wishiwi viji mambo, unampiga mpaka mkeo.
Tulia na wewe. Oya, tulia. Takuvunja kweli. Umezoea kunionea onea, nimekuambia mtoto mdogo.
Bwana nakuvaa msuri, atia kuvaa msuri.
Mama.
Nakuvaa kofia, nakuvaa kofia.
Acha msu. Na nimetulia.
Tulia.
Shida nini sasa?
Iya.
Wewe si mpangaji.
Wewe. Nakuletea ugai, si nikwambia kuchukulia ugai.
Ugaigai. Kumbe ugaigai ndo kwa hivyo.
Sikia.
Wewe hela yangu hii.
Tulia, shika hii hapa.
Ya nini?
Hiyo hela umeme, sawa? Tunaelewana vizuri? Bila umeme afu iducho langu.
Hela yangu tunagawana.
Wewe kausha afu maswala ukikaba tulia, ukikaba unanikaba unajua mimi nipo kazini.
Jamani. Baba piga ya rabi. Mwivi. Gizi wi.
Oya wewe. Wewe mbona unapenda kunifuatilia fuatilia unanifatafata babu vipi mimi basha yako kwani mwani? Au kwa sababu mimi nimepanga kwako rafiki yangu?
Wewe. Mie ni kivuli, sikwepeki. Yaani nikiamua ni ambaye na chaki tunaambaa mchana kutwa usiku kutwa. Sikwepeki. Alafu wewe sasa ushanitibua maruhani yangu. Bora uniue kuliko kuniacha hai. Ukiniacha hai kama vile. Yaani hiyo ndo imekula kwako. Sasa ni jambo zuri nimekutafuta kwa sababu namba yako ya simu mie sina. Lakini ukweli wa mambo pale nyumbani kwangu nataka uhame na tayari nishapata mpangaji tena wa Kiarabu.
Unasemaje wewe?
Nasema na mdomo pua inanungunika.
Oya.
Nasema hivi labda hujaelewa. Nasema hivi pale wewe umekaa hata hujamaliza muda. Lakini kutokana na ustaarabu wangu sitaki vurugu na wewe.
Oya. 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 Unaelewa vizuri? Yaani tili tala. Yaani mkono ukifanywa hivi ina maana tili tala au sio? Ah, twende. Ah, twende songesha.
Na nasema hivi pale nataka nikurudishie kodi yako mzee.
Oya, wewe tili tala. Kulomea nani? Haya unasemaje?
Aya, twende hiyo tiritara. Nataka nikurudishie kodi yako ya miezi 6, alafu na kuongezea na kodi ya miezi 2 na kupa na zulia na kitanda na godoro. Ukaanzie maisha huko pengine, ninusuru maisha yangu.
Oya mwanetu, sikiza nikwambie kitu mwanangu. Pale mimi siami, pale mimi utamu kunoga nimenogewa mwanangu. Siami, yani pale kama nimepata mchumba bikira mwenzio, nimenogewa mwenzio shogangu, upo nyonyo.
Nipo titi.
Siami sasa wewe unaniambia nini?
Sasa nasemaje? Wewe ukiujua ule, si tunajua huu hapa unahama.
Sikia wewe. Mimi pale mwanangu ndo nafanya mambo yangu mengi sana, nakaba mwezio pale. Naiba pale mwanangu, kuna vitu ndani nimeweka mpaka vichwa vya watu nimeweka ghetto pale. Kwa hiyo pale mwanangu mimi naona kama chimbo ndichi pale.
Pale ndichi.
Ya pale fresh siami wewe.
Sasa sikia we madenge, ngoja nikuonyeshe uviko 19.
Mimi siami.
Unaujua uviko 19? Pale unahama alafu una kitu chochote na uso.
Wewe unaspira nini? Afu watu wengine wanatafuta tafuta lawama apigwe afe. Mtoto vipi mwanangu huyu? Kwanza chimbo jipya sijui amelijuaje. Tafuta lawama.
Polisi. Uni linaogopa polisi. Hapo hajaja polisi yenyewe, nimekuja mimi mwenyewe na umeondoka. Tutasumbuana kweli.
Tasua utakuja kutia mjiwe wewe. Afu wewe sikia. Maswala kurushiana mimi sikubali, unajua? Nitakuja kuchoma moto kijumba chako ujue. Ndichi lenyewe hili. Maswala polisi haya mapya. Kubaya sio kuzuri. Kuzuri kubaya.
Sasa hivi tuna ukame wa maji jamani. Yaani tangu nimekuja mpaka sasa hivi ndoo haijai. Wakati zamani tulikuwa tunajichotea maji, unafika unadidibua tu didibu. Lakini sasa hivi yamekauka. Mpaka ulindie unapata maji.
Dada huyo.
Ah, mdogo wangu huyo.
Dada huyo.
Za siku.
Salama, shikamoo.
Mahaba jamani, umekuwa umependeza.
Sema na nimenenepa pia.
Una kitambi. Midevu hiyo.
Jamani dada huyo.
Karibu.
Nimefika pale nyumbani nikaambiwa dadako yuko kwenye kuhemea maji, nikastaajabu. Kijiji chetu kimekuwa kina shida ya maji. Zamani libwawa lilikuwa kubwa hapa mpaka nikavua nguvu yule samaki mtu nikauzia Waarabu akamweka kwenye friji.
Yaani mdogo wangu bado unakumbuka, mimi nilijua umesahau.
Dada, tusiupige mwingi. Mie bwana nimekuja nina jambo linanitatiza pale nyumbani kwangu. Nimepata matatizo kidogo.
Matatizo gani tena mdogo wangu?
Matatizo niliyoyapata, kuna mpangaji nimempangisha pale, ni mhuni, ananipiga, ananifanyia madhira, alafu kalipa kodi ya miezi 6. Mtihani mzito. Sasa nikasema huyu nikisema nimpe notice, sheria itanibana. Itatakiwa nimrejeshie pesa yake. Nikakaa nikafikiria, huyu tunatakiwa tumtoe kwa njia mbadala. Nikaona nini nimalize pesa dadangu upo gwiji. Kwa hiyo nimekufuata, nataka dawa. Ufanye dawa moja kubwa, yule bwana afe pale, ahame, chumba changu kiwe kheri.
Mdogo wangu, mbona neno kubwa hilo afu ni zito?
Oh.
Kumtoa mtu leo.
Lina uzito gani wakati ule kumpelekea ule bwana wako aliokusaliti ukampelekea radi, jua linawaka. Haije kwa hilo, hakuna mvua, hakuna wingu, ukapeleka radi mtu akafa. Dadangu wewe najua ushindi kitu bwana.
Hapo ndo unapokosea.
Sasa tunafanyaje?
Twende. Hivi unaonaje tukimtia uchizi?
Oh, uchizi. Is up to you. Uchizi ni nzuri kwa sababu pia hawezi kukumbuka kitu chochote.
Umeona?
Sawa, hiyo nzuri hiyo.
Umeona?
Hiyo nzuri hiyo. Sasa mimi hilo jambo mimi sikai, mimi na bajaji kule ya watu wenyewe wanataka hesabu, nimeiacha kijiweni haraka haraka tu. Nikisema nikae hapa mambo yote yatavurugika. Wewe cha kufanya katengeneze skadi yako itume, mimi naondoka zangu.
Hapo ndo unapokosea. Wewe inatakiwa ufike Kilingeni, na Kilingeni hatuwezi kwenda saizi jua hili, tunaenda jua la Kihanga.
Jua la Kihanga vipi bwana, wewe unapigaga skadi watu wako Ulaya? Bwana mimi taarifa zako ninazo. Wewe ndio umesababisha hapa kijijini hakuna umeme mpaka leo. Kila wakileta maguzo yakisimika yanaanguka. Twende tukifanye kazi bwana, mimi
Mimi sitaki kunikumbushia hayo. Hayo tuyaache. Mimi nimeshakwambia wewe unatakiwa ufike Kilingeni. Umesikia? Twende Kilingeni kwenye jua la Kihanga. Uende pale wewe una malombokezo yako. Hasa bila wewe mwenyewe kulombokeza inakuwaje?
twende basi, achana na mambo ya maji. Kwa maji achana nayo, utarudia sasa jamani mpaka ujaze ndoo tena.
Mwanangu tena.
Hii bilioni pensi imefika mpaka huko kijijini.
Baba sasa hivi ndo zinatamba kama nini nakwambia, mpaka nyumba za udongo wanapaka.
Hao jamani kiboko rangi zao zinapendezesha dunia kweli kweli.
Yaani baba unaambiwa ndoo zake nazo ngumu.
Ankali
Yamekushinda tena ndo umekuja. Haya, umekuja na mpya gani? Maana umepishana na mjomba wako. Kaja hapa na malalamiko. Ana kibanda chake huko mjini. Kwa hiyo anasema mpangaji wake anamsumbua.
Sema nini bi mkubwa, mimi siwezi kumkumbuka. Si unajua mimi niliondoka hapa, nilikuwa Kasungula Tope, Kaswala, nilikuwa Kakinda. Kwa hiyo nilivyoondoka kimbilia mimi nimeenda Kabulu, afu ya mazingira yake akaenda huko kisiwani. Kwa hiyo siwezi kumkumbuka yule.
Mjomba wako Kipupwe, nimekwambia na huko mjini nasikia kabadilisha jina. Anaitwa sijui jina gani, mijina yenu ya kizunguzungu, wewe sijui ya Kiarabu, sijui kitu gani, kabadilisha jina lakini Kipupwe wewe mjui. Wewe kipindi kile umeenda Sauzi, yakawa yuko nani huku? Huku wapi huku? Kisiwani huku sijui Pemba sijui. Sasa hivi maisha yamemshinda kule kamia mjini. Ndo kaja hapa nimemfanyia mambo. Hivi sasa hivi katoka Kilingeni hapa. Alikuja tangu jana. Kalala tena, alikuwa hataki hata kulala. Nimemng'ang'aniza nikamwambia baba, lazima Kilingeni uende ukalombokeze mambo yako. Usipolombokeza mwenyewe mimi siwezi kufanya. Mbishi mjomba wako. Lakini mpaka kakubali. Tumefanya hapa ndo nimemsindikiza.
Zima ngoma. Mimi bwana bi mkubwa, mazingira yangu kutokana na mazingira ya town bwana, mimi sielewi. Mimi sielewi. Kwa hiyo mimi nakupangilia milioni leo vizuri yani. Nimekuja hapa shamba la chini kule bondeni kule. Lile shamba langu lile.
Yaani Baga sijui nikwambieje. Shamba kuna shamba.
Mimi bwana nataka nilimege lile niliuze bwana.
Sawa mwanangu, sijakataa, lakini lile shamba sasa hivi lina utata. Mzee Abduli kalikata nusu na robo yote kachukua.
Unasema?
Hivi kesi iko mahakamani. Mimi nashindwa, sina kipato.
Unajua bi mkubwa, mimi sikuelewi. Yaani mimi sasa unyoosha mazingira. Mimi jua sikuelewi. Yaani mzee Abduli yaani kakata kamega shamba langu kivipi, kimazingira gani labda?
Sasa unielewi nini Baga? Ina maana wewe mzee Abduli umjui wewe, tangu zamani alikuwa anatunyanyasa nyanyasa yule mzee yule. Tulopakana naye pale pale kwenye shamba letu.
Oya bi mkubwa, sikilizeni waambeni kitu. Mimi msinichanganye, mwenye kichwa ndeke ujue, msinichanganye kabisa. Alafu mimi dharau mimi sipendi, alafu unyonge mimi sijauzoea ujue bi mkubwa. Mimi nishaishi maisha ya watu huko unajua. Alafu nishaishi mimi na vibudu, yani watu wastaarabu nishaishi na afu baridi.
Sasa mimi nitafanyaje?
Wewe zima ngoma bi mkubwa, mimi nitakufurahisha. Si unaelewa miziki yangu? Utasikiliza milio inaendaje.
Baga.
Oya mimi unyonge siwezi bi mkubwa unajua. Alafu mimi unyonge siwezi. Hapa kijijini mimi na oya subiri. Mimi nakuonesha sinema utakuja kusikiliza milio. Mimi nguru nikiamua kunuka hichi kijiji nanuka, nanuka mjini mpaka kijijini, nchi kavu mpaka baharini. Baridi. Wewe hujanizaa mimi so mnyonge, baridi subiri.
Baga. Yaani mimi sijui nitafanyaje haki ya Mungu. Kaja mjomba wake hapa analalamika. Oh, sijui nyumba yangu, sijui nini. Huyu naye anakuja anaanzisha masuala ya shamba. Jamani, shamba limechukuliwa na baba Mduli yule mzee. Yule mzee ana hela, sisi hela mwanangu hatuna. Lakini mwanangu Hey, we Baga.
Kubwa. Sikiliza nikwambie kitu, katika supu unapendelea nini? Miguu, tumbo, shingo, bandama, filigisi, mapupu au kolomelo au kichwa?
Sasa unaniambia tu supu kolomelo, sijui tumbo, sijui bandama. Kwanza hiyo supu ya mnyama gani?
Supu ya mzee Abduli.
Mwanangu, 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 usijichukulie sheria mikononi, sheria zipo.
Sikiliza nikwambie kibibi mkubwa, sisi sio vianta, unanielewa vizuri? Nishakwambia mimi nguru. Na nikiamua kunuka nanuka kijiji kizima hichi. Usiingilie muziki, wewe sikilizia milio.
Baga, we Baga. Jamani mimi nitafanyaje lakini hao watoto mbona wananisumbua namna hii jamani mwenzenu mimi nitakimbilia wapi? Sina hata msaada mimi. We Baga rudi.
Ankalie, ankalio, ankalie, ankalio, wishiwi vituko, unakaba mpaka nduguzo, wishiwi viji mambo, unampiga mpaka mkeo. Maneno mengi mdomoni, mtani kote umekopa, jela utapelekwa. Kujiona zamani, bingwa kukwepa.
Eti nawe ulitekwa. Ankali, ankali, ankali yo, ankali, ankali yo, wishiwi vituko, unakaba mpaka nduguzo, wishiwi viji mambo, unampiga mpaka mkeo, maneno mengi mdomoni, mtani kote umekopa, jela utapelekwa. Kujiona zamani bingwa kukwepa, eti nawe ulitekwa.